Mimi naitwa Dr. Rashid Saidi Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama mnavyoona leo hii ni siku ya Simba Day, lakini sisi kama sekta ya afya katika mkoa tumetumia fursa ya Simba Day pia kuja kutoa elimu, lakini pia kuja kutoa huduma ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kama ambavyo mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais alituonyesha njia ya kutoa huduma ya chanjo na viongozi wetu mbalimbali walimuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini sisi kama mkoa mkiona maeneo mbalimbali tuna vituo zaidi ya 51 na sasa hivi tunapanga kupanua idadi ya vituo kwenda hadi vituo 318 katika mkoa vya utoaji wa huduma ya chanjo. Lakini tumeona kutoa chanjo katika vituo vya kutoa huduma za afya peke yake haitoshi. Sababu kuna wananchi ambao wanakuwa wanaoga, wanadhani kwamba hospitali ni sehemu ambayo wanaenda watu ambao wanaugua tayari. Kwa hiyo ukiambia mwananchi aende akapate huduma ya chanjo kwenye hospitali, anaona kama atapata magonjwa mengine au kama ni mgonjwa. Na ndio maana tumeanza utaratibu wa kutoa chanjo katika maeneo ya wazi, katika matukio mbalimbali. Kama leo hii tukio la Simba Day tunatoa chanjo, lakini hata siku ya wananchi iliyopita tulikuwa tumeweka mahema yetu pia ya kutoa chanjo. Kwa hiyo kama mnavyoona kwamba tuna huduma pia nyingine ya kutoa damu salama upande wa pili. Lakini chanjo tuna zaidi ya mabanda 6 ya kutoa huduma ya chanjo. Niendelee tu kuhamasisha wananchi kwamba chanjo hii ni salama. Ni salama, haina madhara yoyote. Waendelee kupuuzia kauli ambazo si za kweli, hazina usahihi wowote kisayansi. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari, wananchi wengi kama mnavyoona wameendelea kujitokeza kuchanja, na mimi niwashukuru sana wana Dar es Salaam kwa namna ambavyo wanaamini kauli thabiti za wanasayansi, wanawaamini maelekezo na ushauri wa viongozi wao wa serikali hii. Binafsi kwa niaba ya serikali ya mkoa nishukuru sana viongozi wote kutoka ngazi ya taifa, lakini pia viongozi wote katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, mpaka kata zetu, mpaka ngazi ya serikali za mitaa, kwa namna ambavyo tunaunganisha nguvu kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunawalinda wananchi. Kwa kweli chanjo ni bora kuliko tiba, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha kwamba wananchi waendelee kujitokeza. Tuko hapa, hatutaondoka mpaka mwananchi wa mwisho mwenye mahitaji ya mwisho atakapopata chanjo. Kwa hiyo hatuna muda wa mwisho wa kufunga huduma yetu leo mpaka wananchi wote watakapoondoka katika maeneo haya.
Kwa jina naitwa Ndugu Jumanne Kagoda, ni mratibu wa huduma za chanjo katika manispaa ya Temeke, lakini hapa namwakilisha mkuu wa wilaya ya Temeke. Swala zima la au zoezi zima la uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19 katika manispaa ya Temeke linaendelea vizuri katika vituo mbalimbali katika halmashauri ya Temeke, lakini pia kwa leo hapa tuko kwenye tukio la Simba Day ambao pia tuna vituo vya utoaji wa huduma za chanjo ambao wananchi wote waliopo hapa tunategemea sasa waweze kuhamasika ili waweze kuja kuchoma chanjo au kupata chanjo ya Uviko 19 ambayo inasaidia kuzuia magonjwa ya korona, pia kuzuia maambukizo pamoja na madhara mbalimbali yatokanayo na ugonjwa wa COVID-19 au korona. Lakini pia mbali na hapa vituoni viko vituo mbalimbali ambao vinatoa huduma hii ya chanjo, vituo vya serikali vyote katika manispaa ya Temeke, na pia tunatoa huduma hizi katika maeneo ya serikali za mitaa, maeneo ya masoko, stendi za mabasi na pia maeneo yenye mkusanyiko mbalimbali ya watu, hata katika viwanja vya mpira kama leo hapa mnavyoshuhudia, tuna mechi kubwa ya Simba Day ambayo leo tunategemea wananchi wapate huduma hizi za chanjo bure bila malipo yoyote na hazina madhara. Chanjo ni bora, ni salama kwa mtumiaji, na baada ya kuchanjwa mteja atapata cheti ambacho kinamwezesha kupata huduma yoyote inayohusiana na cheti hicho, kwa maana hata akisafiri nje ya nchi na maeneo mbalimbali wanahitaji cheti hicho, basi atakapopata cheti kinatumika au kinatambulika kimataifa.